Mbili ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo mimi nikiwa sehemu ya wasanifu imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya Tume ya Uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini huko.
Kwamba tumefanya maboresho. Kwanza tumefanya maunganisho ya kimfumo kati ya mfumo wa kwetu wa kuandikisha wapiga kura au kuboresha taarifa za wapiga kura na mfumo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, kwa maana ya kwamba kwa mpiga kura ambaye tayari ana kadi ya NIDA au ana ile namba ya utambulisho wa NIDA, akifika kituoni akimpa yule mwendesha kifaa cha biometric hata lazimika kuchapa majina yake na taarifa nyingine ambazo zipo Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Hivi karibuni rafiki yangu na ndugu yangu Humphrey Polepole aliweza kuzungumza na Watanzania na kutoa taarifa ambazo kimsingi zile taarifa zina upotoshaji mkubwa sana kwa Watanzania, ambazo nikaona ni busara sasa kuweka mambo sawa. Eneo ambalo Mheshimiwa Polepole amepotosha umma ni eneo alipotoa statement ya kusema kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwamba mfumo uliotumika kufanya wizi wa kura ilikuwa ni kuconnect database ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Tume ya Uchaguzi pamoja na NIDA. Amezungumzia hayo maeneo matatu. Uhalisia wa jambo hili ukoje? Tume ya Uchaguzi ina database yake yenyewe wanayoiaulisha wenyewe inapofikia wakati wa uchaguzi mkuu. Hivyo basi Tume ya Uchaguzi haiwezi kutumia regards za NIDA ama database ya CCM ili kuendesha shughuli za uchaguzi ama kupiga kura. CCM yenyewe database yao hawakuwa na digital database ya wanachama wao mpaka kufikia mwaka 2023. Mwaka 2023 CCM ndio wameanzisha mfumo wa database baada ya kuanzisha kadi za kidijitali. Uchaguzi wa mwaka 2020 CCM anzia kura za maoni, kura zilipigwa kwa kupitia mfumo wa kadi za magamba. Hatukuwa na mfumo wa kadi za kidijitali. Na mfumo wa kadi za magamba, database za wanachama zinakuwa kwa makatibu tawi kwenye matawi yao. Chama hawana any electronic database ya wanachama wao mpaka kufikia mwaka 2023. Hivyo uchaguzi wa mwaka 2020 kuambia Watanzania kwamba CCM ili connect data kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi kwenda tume kwenda NIDA ni taarifa za kumislead Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu mwaka huu 2020 CCM walikuwa hawana kabisa electronic database ya wanachama, hawakuwa nayo kabisa. Mfumo huo umeanza mwaka 2023 na mpaka kufikia mwaka uchaguzi wa mwaka 2020 nazidi kuwathibitishia Watanzania kwamba tume ya uchaguzi ilikuwa ina database yao ambayo ilianzishwa tangu mwaka 54. Kwa hiyo hawawezi kurani uchaguzi kwa kutegemea source nyingine yoyote ya database zaidi ya source ya uaulishwaji wa taarifa za wapiga kura kupitia mfumo wao ambao unakuwa updated kila baada ya miaka 5 na unapofikia wakati wa uchaguzi mkuu. Hivyo basi hizi database tatu alizozitaja zote hazina mahusiano ya aina yoyote kwenye zoezi na mchakato wa upigaji wa kura, kwa sababu kila sehemu wana mfumo wao wa kitofauti unaotofautiana na mfumo mwingine katika running ya takwimu na roster ya wanachama wao. Kwa hiyo hiyo taarifa ni taarifa ambayo ni ya upotoshaji. Juzi kwenye maelezo yake Amestate kwamba aliwahi kuitwa kwenye kamati ya maadili chini ya mwenyekiti wake Mzee Mangula. Mnajua Polepole alifanya kitu gani mpaka akaitwa kwenye kamati ya maadili? Kuna vitu vingine ni vizito zaidi, hatuwezi kuvisema kwenye vyombo vya habari. Ni aibu na ni fedheha kubwa mno, kwa sababu ni masuala yanayohusu individualism. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumelelewa kwenye mazingira ya maadili ya kuheshimu utu na thamani ya ubinadamu wa mtu. Tunabidi haya mambo mengine tuyaweke kimya, tukae kimya kulinda thamani na utu wa mtu. Na huyu mtu ni very professional, anajua namna ya kuadvocate kitu na anajua kutembea na upepo wa watu na anajua namna ya kuchip in interest za watu. Nini kilichotokea na ni kwa nini Dr. Magufuli baada ya uchaguzi mkuu alimtoa Polepole kwenye nafasi ya uenezi akampeleka akamteua nafasi ya ubunge? Hivi Watanzania hamjawahi kujiuliza hicho kitu? Kwa nini Dr. Magufuli alimtoa Polepole kwenye uenezi akampeleka kwenye ubunge, wakati kiitifaki nafasi ya uenezi ni nafasi kubwa zaidi kuliko ubunge? Hamjawahi kujiuliza?
Bwana Faki kutoka Mwanahalisi ameuzu kuhusu hii taarifa ya migongano au kusomana kwa mifumo NIDA, INEC na CCM. Hata mimi nimezisikia tuhuma hizi, maelezo yao kutoka kwa Polepole. Tukubaliane kwamba uchaguzi wetu substantially ni manual, but partially ni digital. Lakini sehemu kubwa tunahesabu kwa, lakini kuna sehemu tunasema tu transmit sasa zile information tunatuma kwa WhatsApp au tunatuma kwa nini. Yale maelezo ya Polepole ni mazuri, lakini hayana fakti. Yani kodi zipi? Yani hajatupa kodi. Yani unajua ili mtu akupe mfumo unaosomana lazima akudadavulie zile codes. Sisi kama TLS ni wanasheria, lakini sio expert wa ET. Ili ni expert kujua labda katika information technology au katika digital world hii aspect ninaicapture vipi ili kuform a cause of action or to form a factor which can form a cause of action. I need better fact and better particular. Sisi TLS tuna extend mikono kwa Mheshimiwa Polepole, asiogope. Sisi yetu ipo, anwani yetu ambayo anaweza akatumia maneno yote yale ya faragha akatutumia zile particular, ili tuweze kukaa sasa na wataalamu tuweze kuona hichi anacho, kwa sababu mtu akisema tu mifumo inasomana, kila mifumo inasomana. Hata mimi ninavyokutumia email, mfumo wangu na wewe umesomana, ndio maana unapokea email yako. Sasa yani inasomanaje? Yani pale ndipo ninapotafuta pa kuform cause of action, na kwamba ikishasomana what comes at what level. Sasa kila kitu kinaitwa kisheria wanasema best better fact. Kwa hiyo mimi namuomba Polepole kwamba tuko tayari sisi kushiriki kuchallenge hili jambo kisheria, lakini kwa kupata better fact. Lakini kwa sasa jinsi ilivyo, naweza nikasema ni maelezo mazuri, lakini ni ya hisia zaidi kuliko uhalisia kisheria. Yanaweza kawa ni halisi, lakini kisheria bado hayafikii uwezo wa kufanya nini, wa kuform kitu. Kwa mfano, kwa kuniangalia sura tu unaweza ukahisi Mwabukusi ni mlevi, lakini that is not a conclusive fact. Lazima uende zaidi, unipime mkojo, unipime nini, ujue huyu kweli ni mlevi na kama ulevi wake ukoje na nini, ili sasa uweze kuform. Lakini kwa kuniangalia sura tu jinsi nilivyo, naweza nikawa nashabihiana na ulevi, kumbe sio ulevi, ni stress tu za maisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba baba tuliangalie kwa aspect hiyo kwamba I'm not disputing ile hoja, lakini sisi tukipata better fact we can take action, kwa sababu lazima tuangalie ni shida iko wapi, na hili jambo ni la kitaalamu, kwa hiyo hatuwezi kulizungumzia kwa zile. Kwa hiyo kwa kuzungumza uwizi wa kura, wote tunajua kura zinaibiwa, sio kitu cha kudanganya. Mimi mwenyewe niliibiwa kura, nina fomu zangu zote nilizipata, nimefika kwenye chumba nikamwambia tumekutafuta muda mrefu, ulichelewa sana, wakati mimi ndo wa kwanza kufika kwenye kituo hata kuliko maboksi. Nikamwambia sasa matokeo tunayo huku kwenye kompyuta. Uwizi wa kura upo, lakini sasa unaibwaje kiteknolojia? Ndio tulitakiwa better fact. Huu amanyo mimi naweza nikakupa experience unavyoiba.
Lakini huu wa teknolojia aliyousema Polepole, nadhani anaweza kawa na hoja, lakini ili uijibie lazima upate better fact, vinginevyo tutakosa uhalali. Yani hatutakiwi kufanya kazi on mere strong suspicion. We need better facts zinazoform kitu ambacho tunaweza ikawa ni actionable kwenye sheria.
Ndugu viongozi wa dini, aidha niungane nanyi kutoa rai kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka zote zinazohusika kwa namna moja au nyingine kwenye mchakato huu kutenda haki wakati wote. Kule mwanzo nilisema dira yetu inasimamia misingi ya haki, lakini amani, utulivu na ustawi. Na nikasema kwa neno amani, utulivu na ustawi wa watu, viongozi wa dini mmebeba dhima hiyo. Lakini kwa upande wa haki, serikali na muamala wa sheria umebeba dhima hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe haki inapatikana katika nguvu zote au katika ngazi zote, kwa sababu kwenye haki ndipo neema inasimama, kwenye haki ndipo baraka ya Mungu inashuka, kwenye haki ndiyo maisha ya watu yanapata ustawi mzuri. Kwa hiyo neno haki nalo ni la kulitilia sana maanani. Sasa kwa niaba ya Watanzania wote, ujumbe wetu kwa Tume ya Uchaguzi, simamieni haki na tendeni haki.